Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel imesema miili ya mateka wanne imefikishwa kwenye majeshi ya Israel huko Gaza, ambapo katika taarifa yake imesema kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF sasa litawapeleka kwenye taasisi ya uchunguzi wa Abu Kabir huko Jaffa kwa ajili ya utambuzi rasmi. Imesema familia za mateka waliokufa zitajulishwa rasmi baada ya vifo vyao kuthibitishwa kupitia vipimo, ambapo kabla ya miili ya mateka wanne kuhamishiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu, Hamas ilitoa taarifa ambapo ilirudia madai yake kwamba mateka wanne ambao miili yao imerejeshwa waliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel. Kwa muktadha huo, Hamas ilidai mwezi Novemba mwaka 2023 kwamba wanafamilia watatu wa familia ya Bibas waliuawa katika shambulizi la anga la Israel bila kutoa ushahidi, huko Israel ikiwa haijathibitisha hilo. Kundi hilo linasema lilifanya kila liwezalo kulinda mateka na kuhifadhi maisha yao, ambapo limesema kwamba mapigano makali na yanayoendelea na Israel yalizuia kuwaokoa mateka wote. Likiwa linazungumzia moja kwa moja kwa familia za mateka, kundi la Hamas limesema lingeweza lilipenda kuwarejesha mateka wakiwa hai. Hii ni Mzalendo News.